Mtazamaji, hapa niko na Philip Alando ambaye yeye ni mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya AFC, lakini vile vile amecheza Kagera Sugar, Toto Africa pamoja na Azam FC.
Jamani, tumeongeza mpaka tarehe 6, vinginevyo jamani, tukuache tu mwenyekiti Bakari Maduka, tumeongeza siku 6 mpaka tarehe 20. Nilipendekeza pia tumtoe
Bwana Philip, heshima yako.
Galacticos kwa
Asante. Upo?
Na niko vizuri. Hongereni kwa tamasha zima.
Berefea kwa miaka mingi
Tunashukuru, tunashukuru sana.
Kama Galacticos tungependa kujua malengo ya tamasha hili kwa namna mlivyopanga yamefikiwa kwa kiasi chake au la?
sana, na kwa mara ya kwanza imecheza Galacticos nusu fainali na kuingia fainali kwa mara ya kwanza na kutoa ubingwa.
Kwa kweli yamefikiwa kwa mafanikio makubwa sana.
Coach Shaban Ramadhani, watu wasikusogelee na nini, wakuache tu, lakini tutaangalia ile shilingi 10,000 ya hifadhi.
Kwanza ni wajulishe tu kwamba Galacticos ni muunganiko wa wachezaji wa zamani waliowahi kucheza ligi, hata wale ambao wamecheza ligi ambazo sio za kimashindano, lakini mjumuiko wa wachezaji ambao wameshastaafu.
Jamani, hongereni sana. Shaban Ramadhani anasema ndogo, tutawaambia wenzetu ambao hawakupata mahitaji, basi mchango wao uwe kwa Shaban Ramadhani, team coach, kocha bora na ameipa ubingwa timu, basi at least apate milioni 1 au 2.
Sasa tumekuwa na bonanza hili kwa misimu mitano toka tumeanzisha umoja wetu. Hii ni season 5 ambayo kwa mara ya kwanza sisi kama waandaaji tunaingia fainali na pia tunachukua ubingwa kwa changamoto za mikwaju ya penalty. Kwa kweli bonanza letu limefanikiwa sana na tunawazishukuru timu shiriki, hasa hasa ndugu zetu Suka Veteran ambao tumecheza nao fainali, kwa sababu jana wamecheza bonanza Tanga na wametoka Tanga jana usiku, wamefika moja kwa moja hapa Kigamboni katika viwanja vya TFF na kushiriki mashindano haya.
Jamani, nawasisitiza sana tuchukue fomu, nawasisitiza sana tuchukue fomu, tusilegelege. Hili ni jambo letu na hii ni taasisi yetu. Hongereni sana kwa tamasha la mwaka huu, limefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Vile vile pia napenda kuwashukuru TFF, hasa hasa rais wa shirikisho, halikadhalika na katibu kwa kutuzingatia na kutupa viwanja hivi viwili ambavyo vimetusaidia kuendesha mashindano haya bila kuwa na changamoto za kiratiba.
Palipo mapungufu ni mapungufu ya kibinadamu, watu wengine watatusamehe, lakini kwa asilimia kubwa inshallah limefanikiwa. Ken Mkapa, hebu muone Kakabinda hapo, chukua fomu tumalize.
Kwa kweli bonanza letu limefanikiwa vizuri.
Kwa kile ambacho mmekiandaa msimu huu, mnaliona wapi tamasha hili ambalo linawakutanisha wadau wengi wa soka?
Jamani, kuna mtu alipewa simu na Kakabinda.
Tumeongea na Uhuru Selemani, anasema alikuwa anamsikia tu George Masatu, leo amemuona na baada ya mashindano amempa mkono. Kwenu ninyi mnatarajia nini zaidi?
Big up.
Sisi tunatarajia kulipeleka nje ya Dar es Salaam kwa sababu mmoja wetu tumetapakaa Tanzania nzima hadi nchi zingine nje ya nchi. Wakina Mwaipopo, wakina Shehan Rashidi, wakina Renato Sinjole, na wanalipa ada zao. Na wakija tunacheza, mara nyingi wakija likizo lazima tuandae mechi zetu tucheze. Tulianza uwanja wa Sigara pale, tukaenda Gymkhana, sasa hivi tumeleta Kigamboni. Basi tunakusudia twende hata Arusha, Mwanza au Mbeya ili tuwafuate wanachama wetu. Ukiangalia hapa kuna watu wametoka Tabora kuja kucheza kwa sababu ni wanachama. Kuna watu wametoka Zanzibar kwa sababu ni wanachama wa Galacticos. Na umeona hadi FC Arusha wamekuja hapa. Watu wametoka Arusha wamekuja hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaunganisha watu wengi.
Asante sana DJ Niva, siku zote umekuwa na sisi
Tutalipeleka nje ya Dar es Salaam kwa msaada wa shirikisho na serikali na wadau wengine ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega, Mkwabi Supermarket,
zote umefanikiwa kupata vyeo. Jamani, tuangalie usafi, tujitahidi kusafisha kwa sababu heshima tuliopewa na TFF ni kubwa mno na lazima sisi tuikidhi.
Binsloom, TFF na media zote. Azam wametupa nafasi ya kututangaza pale, Clouds wametupa nafasi ya kututangaza, EFM wametupa nafasi ya kututangaza na radio zingine.
Jioni njema. DJ anafunga mziki na anafunga kila kinachohitajika.
Kwa kweli tunashukuru sana. Tutalipeleka bonanza nje ya Dar es Salaam.
Wito kwa wadau sasa ambao pengine wanatamani kuwa sehemu ya historia hii ambayo iliandikishwa miaka ya nyuma, wachezaji wakiwa bado na damu changa mpaka hivi sasa wanapoendelea kurithisha vizazi vijavyo utamaduni huu wa mpira wa miguu.
Kwa kweli wito wetu kwa wadau wa soka ni kuendeleza soka. Sisi tumeendeleza katika age hii, unajua tulishaacha mpira. Wewe leo usingemuona Alando. Ungekuwa unapishana naye tu kwenye corridor, lakini umemwona Alando, umemwona Masatu, umemwona Idi Moshi, umemwona Kambalufo, wengi tu. Kwa hiyo sisi tunaendeleza katika age hii ya ukubwani, lakini pia lengo la Galacticos ni kuanzisha na kushirikisha, kusimamia timu za vijana, na taasisi yetu imekuwa ikisimamia malipo ya mafunzo ya ukocha kwa wanachama wetu. Kuna makocha ambao walianza kutoka preliminary mpaka sasa hivi wana leseni zao za kutosha na wanafanya kazi TFF. Na pia taasisi yetu sisi tunakuwa na ada zetu za kila mwezi ambazo tunatoa, zinatusaidia mwenzetu anapokuwa amepatwa na matatizo, mwanachama mwenzetu katangulia mbele za haki au mmoja katika familia yake, mke au mtoto, wote tunachangia, tunashiriki, tuna collaborate kwenye mambo mengi sana. Tunashiriki mambo ya kijamii, tunaenda kwenye hospitali, tunaenda kwa watoto yatima. Kwa hiyo sisi tumeanzisha taasisi hii, tulianzisha kama kucheza mpira na kukutana, lakini sasa tulipo tunaona kama tunaenda mbali zaidi na tutafika mbali.
Swali la mwisho nje ya tamasha, wewe ni striker, ingekuwa unacheza kipindi hiki, beki gani ambaye ukimwangalia unasema dai chichuma kazi ingekuwepo?
Naam. Naam. Naam.
Kweli mimi striker nimepambana na vyuma vikali sana. Kina Costa, kina Yondani, kibao tu, watu kibao tu, lakini kwa sasa vijana wapo wanajitahidi. Unataka beki Mtanzania au beki yote mgeni anayecheza ligi yetu?
Beki yote hata watatu bora ambao unasema hawa kwa kweli ni mabeki bora.
Aha, pale Azam kuna yule Mkolombia Fuentes.
Fuentes.
Yes, kijana na akili. Ana akili. Ukienda Yanga pale Ibrahim Bacca anajimudu. Kuna beki yuko Tanzania Prison, watu hawamuoni tu. Nurdin Chona.
Chona.
Mtu kweli kweli yule.
Chuma.
Chuma kile.
Sawa sawa.
Lakini light kama ningekuwepo kwa sasa na nguvu zangu zile za zamani, nadhani kwenye mbio tu ndo wangekoma, lakini akili wanazo.
Okay. Sawa sawa.
Mpira wanaoweza.
Lakini vile vile kwa upande wa mastriker tukiangalia msimu huu umeanza kwa kasi kweli kweli. Ni nyota gani ambaye pengine ukiangalia uchezaji wake unamuhusudu zaidi?
Wapo wengi. Mimi ni mdau wa soka. Kumtaja hata mmoja nitakuwa sitendi haki kwa wengine, lakini wapo wengi. Ila nilikuwa namuomba sana Waziri Junior akipunguza mambo mengi anaweza kawa mtu. Unajua kwenye ligi yetu namkuta Waziri Junior yuko Toto Africa huko anang'ang'ana hadi Azam anamchukua. Akishuka kwenye hizo timu zake huko anafunga funga, anapanda Yanga pale. Akienda huko anafunga funga KMC, anaitwa timu ya taifa. Muogope mtu kama huyo, afu timu yake haipo hata kwenye top 4. Ni mtu ambaye akiendelea na akabadili maisha yake ya nje ya uwanja akayaweka kama mchezaji anayetaka kufika mbali. Si kwamba yeye ndio top, lakini ni ushauri tu nampa. Mimi namhusudu kwa sababu gani? Unajua kumpata mtu anayecheza hizi timu za katikati au za chini, alafu anakuwa ana compete na wale watu ambao katika Simba, Yanga, Azam, alafu wengine wana pasipoti zao wanaruka na ndege, sio jambo dogo. Kwa hiyo kijana akitulia anaweza kawa mtu.
Mwisho kabisa, kama mdau wa soka na unayelifahamu soka zaidi, tuna mchezo mkubwa, dabi ya Kariakoo. Tathmini yako iko vipi?
Mechi za Simba na Yanga mara nyingi zinakuwa na mambo yake. Watu wa nje saa zingine wanazikuza hizo mechi kuliko hata mechi yenyewe, au saa zingine wanazishusha kuliko mechi zenyewe. Mimi naomba nikujibu kwamba tusubiri tarehe 19 tuone kitakachotokea, kwa sababu naona mpira unachezeka.
Hapo umejibu kama mtu wa Azam kweli kweli.
Hapana, nimejibu kama mdau wa mpira.
Sawa sawa, shukrani sana.
Mimi hata kama ni Azam, lakini penye ukweli tunasema. Mechi za Simba na Yanga unavyozitegemea ziwe, saa zingine unaweza kaenda Taifa pale ukasema hivi nimefuata nini?
Okay.
Lakini unaweza kusema ukabaki nyumbani siku moja, alafu ukajiuliza da, ningejua ningeenda.
Sawa sawa.
Lakini tusubiri tarehe 19 tuone dakika 90 zitasemaje.
Shukrani sana.
Asante sana.
Moja kati ya wachezaji ma legend ambaye amewahi pia kutumika ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa ni moja kati ya viongozi wa Galacticos na hawa ndio waandaaji wa tamasha hili lililofanyika katika uwanja wa TFF Kigamboni. Anko, heshima yako.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hongereni kwa tamasha lililofana.
Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu nafikiri ni season ya 5 tunafanya tamasha hili, lakini pia tunashukuru limefana, limefanikiwa na tumemaliza salama. Ndio.
Bwana, unamwona mfungaji bora? Tumuite kwanza hapa. Huru. Njoo, njoo, njoo na kiatu. Njoo na kiatu. Namalizia hilo, njoo kwanza. Hapa hapa tu. Bwana, tamasha la tano hili tumeona unavyozungumzia tamasha limefana na ni moja kati ya tuzo bora kama hizi ambazo tunazishuhudia.
Ni kweli kwa sababu nafikiri mashindano yaliyopita tulikuwa vitu kama hivi tulikuwa hatuviweki, lakini sasa hivi kutokana na kuhamasisha na watu ili wajitolee zaidi, tumeamua kuweka vitu kama hivi zawadi, na nashukuru Kwa msimu huu tumeweka zawadi hii imekwenda kwa Uhuru Selemani.
Bwana, mmechukua zawadi lakini Galacticos wamewabwaga.
Sio huyo mkongwe mkongwe. Kama unajua unajua.
Alikuwa na mipango kweli.
Usimuona kipa wao alishamwambia wewe chelewesha muda tuende kwenye penalti. Hawa watakimbia kimbia lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa.
Umemsikia Uhuru?
Hayo ni maneno yake tu ya kukosa ubingwa.
Lakini unaonaje tamasha na kiongozi wa tamasha yuko hapa?
Kweli mimi bwana binafsi nimefurahi sana kwa sababu inaleta tunatukutanisha. Unajua kwenye mpira sometimes tukitoka kwenye ligi humu kama uchezi tena unapotea, haukutani na watu wengine, wengine wanakuwa huko, wengine huko. Kwa hiyo mashindano kama haya inafanya tunakutana. Leo mimi nimemwona nani? Mchezaji mkongwe hapa nimemwona muita nani alikuwa fullback wa kushoto George Masatu. Nilikuwa namsikia toka mtoto lakini leo nimemuona nimecheza naye. Nimejisikia furaha sana. Yeah, nimeenda kumshika na mkono. Yeah, kwa hiyo ni jambo la heri.
Hongera sana kwa kufunga.
Nashukuru sana.
Ili turudi kwako kiongozi. Msimu huu umemalizika. Tutarajie nini sasa kwa msimu unaofuata?
Kila kipindi cha tamasha letu tunaongeza kitu ambacho kilikosekana msimu uliopita. Kwa hiyo na imani Mungu akijalia, panapo majaliwa mashindano mengine, yani msimu mwingine wa bonanza hili tutaongeza kitu kingine ambacho safari hii hakijapatikana. Kwa hiyo tunaomba tu wale wachezaji wa zamani, wadau, yani kama kuna mapungufu fulani wajaribu kutuongezea ili tuzidi kuongeza vitu ambavyo vinatakiwa zaidi, kwa sababu pia hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, pia na tukaongeza kuhamasisha katika watu kujiandikisha katika daftari la upiga kura. Kwa hiyo nafikiri ni swala zuri tu.
Kila laheri na tunatarajia kuona makubwa zaidi.
Asante sana.